우리는 이렇게 날마다 뭐 생각을 하고 있습니다.
Sisi kila siku tuna mawazo
또 판단을 해야 됩니다.
na pia lazima tufanye hukumu fulani.
또 그러면 작은 것도 선택을 해야 돼요.
Lazima tufanye machaguzi kwenye vitu vidogo vidogo.
여기서 굉장히 중요한 것이 일어납니다.
Hapa kuna mambo ya muhimu sana ya hutokea.
그래서 우리 렘넌트들은 늘 쳇바퀴처럼 비슷한 생활이란 말이에요.
Kwenye Remnant mnaishi maisha kama ya kuzunguka kila siku.
자칫 잘못하면 놓치게 되죠. 똑같은 생활을.
Mkikosea kidogo mambo yanakuwa sivyo, kwa sababu mnazunguka maisha ya kila siku.
이런 데서 여러분이 작은 선택, 판단은 거의 100년 응답과 같이 연결됩니다.
Wakati ule machaguo machache na maamuzi madogo yanaweza kuunganishwa na majibu ya miaka 100.
또 어떤 사람은 그 큰 어려움이 왔단 말이죠.
Kuna mtu fulani anakutwa na magumu sana.
이때 어떻게 판단하고 선택하느냐가 굉장한 응답이 연결돼요.
Wakati ule ni muhimu sana mtu anahukumuje, anafanya uchaguzi gani, hayo mambo yanaunganishwa na majibu makubwa sana.
그게 우리나라에 옛날에 중국으로 장사하러 갔어요.
Zamani kwenye nchi yetu kuna mtu alikwenda kule Uchina kufanya biashara.
근데 인삼을 팔기 위해서 간 거예요.
Alienda kwa ajili ya kuuza ginseng.
우리나라 인삼이 유명하니까 중국에 가서 이렇게 팔고 돈을 받아오고 이렇게.
Sababu ginseng ya nchi ilikuwa ni maarufu, alikwenda kule kuuza na kupata pesa kuileta.
그게 이제 그 회사에 인삼을 중국에 팔고 돈을 이제 많이 수금을 해서 오게 됐단 말이에요.
Kwa ile kampuni alikwenda kule kuuza ginseng akapata pesa nyingi na kuileta.
그래서 숙소에서 이제 자려고 하는데 어떤 소녀가 막 벌벌벌 떨면서 살려달라고.
Alikuwa nyumba ya wageni, akaja binti mmoja akitetemeka akiomba msaada.
이 사람이 왜 그러냐 물었더니 이 소녀는 잡혀왔어요.
Alipomuuliza shida ni nini, akasema nimekamatwa yule binti.
누가 이 소녀를 이 창녀촌에다가 파는 거예요.
Kuna mtu fulani amemuuza pale kama kumuuza kwa ajili ya ukahaba.
가격을 보니까 어마어마해.
Lakini ile bei ya kumuuzia ilikuwa ni kubwa sana.
그러니까 이 사람이 어떤 판단을 했냐?
Lakini huyu aliweka hukumu gani?
그 주인에게 자기가 수금한 돈이 자기 돈은 회사 돈이에요. 근데 이거를 준 거예요.
Akampa yule bwana wa ile nyumba pesa ambazo alikuwa amezikusanya, sio zake, ni za kampuni, akalipa.
주고는 이 소녀를 풀어준 거예요.
Akamweka huru yule binti alikuwa amefungwa.
이 소녀는 막 살았다고 이제 살아갔는데 문제는 회사에 와서 얘기하니까 안 믿어.
Yule binti akawa amefunguliwa, akawa hai, akapona, akaondoka. Alipokuja kueleza kwenye kampuni yake hawakumuelewa.
아니 내가 미친놈이지 왜 그걸 돈 주나 이거야.
Kumbe wewe umechanganyikiwa, kwa nini hiyo pesa yote umeilipa huko?
The company money. 너무 불쌍하고 너무 그래서 줬다.
Akasema alikuwa ni mtu wa kuhurumiwa sana, nikamhurumia, nikamlipia ile pesa.
잘렸어요.
Wakamfukuza kwenye ile kampuni.
그런데 이 소녀는 도망을 가서 어른이 된 거예요.
Lakini mwana binti akakimbia, akawa mtu mzima siku moja.
하나만 기억한 거예요.
Akakumbuka kitu kimoja tu.
이 살려준 이 사람의 이름을 기억해요.
Akakumbuka jina la huyu mtu ambaye alimuokoa.
그 외에는 뭐 연락도 안 되잖아. 이름을 기억해요.
Zaidi ya hapo hakuna mawasiliano, akakumbuka jina lake tu.
그런데 이 소녀는 도망을 가서 어디로 갔냐? 식모로 들어간 거예요.
Lakini binti akatoroka akakimbia, akaenda wapi? Akaenda kufanya kazi ya dada wa kazi za ndani.
근데 이 집이 중국에서 최고 재벌의 집이에요.
Lakini nyumba alikwenda kufanya kazi kama dada wa ndani ni nyumba tajiri kuliko zote kule Uchina.
여기 가서 이제 뭐 그 집에 일을 하고 있는데 얘가 너무 바르고 착하단 말이에요.
Akafanya kazi vizuri kwa usahihi, ni mwema pia alikuwa.
이쁘고 말이에요.
Alikuwa mrembo pia.
그러니까 이 회장 재벌 부인이 몸이 아픈 거예요.
Na yule mke wa huyu tajiri mkuu akakutwa na magonjwa.
그래가지고 이 부인이 죽기 직전에 이 소녀에게 얘기를 한 거예요.
Na kabla ya kufa kwake yule mwanamke, yule mke wa yule tajiri akamwambia huyu binti,
너는 너무 사람이 괜찮다.
wewe ni mtu mzuri sana,
나는 이제 죽어야 된다.
mimi ninaelekea kufa,
그래서 네가 우리 집을 좀 맡아서 살림을 하면 어떻겠냐.
naomba usimamie nyumba yangu na kuiokoa, unafikiriaje?
이렇게 해서 쉽게 말하면 회장의 부인이 된 거예요.
Kwa maneno mengine akawa mke wa yule mkuu, yule tajiri.
나이 차이가 많이 있겠죠. 그러니까 자기가 이제 이 집에 오게 된 경위 살은 걸 얘기를 했단 말이에요.
Kwa alivyokuja pale kwenye ile familia, kwenye nyumba, akaelezea mambo yake yote ya nyumba na jinsi alivyopona.
중국에 그때 뭐 중국이 강했잖아요. 이 유명한 회장이 이 사람을 찾아낸 거예요.
Wakati ule China ilikuwa ina nguvu sana, huyu mtu maarufu, huyu mwenyekiti akamtafuta
자기 부인을 살려주시니까 찾아낸 거란 말이에요.
And he saved her.
kwa sababu alimwokoa mke wake, akaenda kumtafuta huyu mtu,
그걸 같이 사업을 했어요.
New wife.
akafanya naye biashara,
그래서 우리 사람이 한국의 첫 번째 재벌이 된 겁니다.
na huyu mtu akawa mtu wa kwanza tajiri kuliko wote Korea Kusini.
역사에 있었던 그 사람 이름이 임상옥이라는 사람이에요.
Yupo kwenye historia, huyu mtu anaitwa Im Sang-ok, tajiri wa kwanza kabisa mkubwa kuliko wote Korea Kusini.
한국의 첫 번째 재벌. 이 사람이 한 행동은 그야말로 백년응답이에요.
Tendo ambalo huyu mtu alilifanya, kama mambo yalivyo, alipata majibu ya miaka 100.
저는 부산에 우리 임마누엘교회 동삼제일교회 12평에서 시작을 했어요.
Mimi nilianza kanisa langu hapa Busan kwenye kanisa la Emmanuel nilikiwa na kama mraba 40 hivi, kidogo sana.
그때 이렇게 약속을 했어요. 우리가 복음 전할 자가 맞다면 하나님은 우리를 세계복음화하도록 축복하실 것이다.
Wakati niliambia watu kama kanisa letu ni kweli kufanya uinjilishaji wa dunia, basi Mungu atatubariki sisi.
지금 우리는 세계복음화를 하고 있습니다.
Sisi sasa hivi tunafanya uinjilishaji wa dunia.
앞으로 렘넌트 일어나면 세계복음화는 급속도로 일어날 겁니다.
Na kule mbele Remnant wakiinuka tutafanya uinjilishaji wa dunia kwa spidi kubwa zaidi.
오늘 제목이 구원받은 세계복음화할 사람들.
Leo ujumbe unasema wale watu ambao watafanya uinjilishaji wa dunia ambao wamepata wokovu.
구원 못 받은 사람 안 되죠. 구원받은 세계복음화할 사람들.
Achana na wale ambao hawajapata wokovu, wale ambao wamepata wokovu ambao watakwenda kufanya uinjilishaji wa dunia.
어떤 사람들입니까?
Hao ni watu wa namna gani?
오늘 여러분은 전 교인은 나를 확정해야 돼요.
Leo washirika wote mjihakiki na kufanya maamuzi wa kitu gani?
내가 세계복음화할 사람이 맞느냐?
Je, mimi ni kweli ni mtu kwenda kufanya uinjilishaji wa dunia au la?
이 교회가 세계복음화할 교회가 맞느냐?
Je, kanisa letu linakwenda kufanya uinjilishaji wa dunia au la?
이 후대가 세계복음화할 사람이 맞느냐?
Vizazi vyetu vijavyo vitakwenda kufanya uinjilishaji wa dunia au la?
여기에 대한 확정을 해요.
Nifanye uhakiki na kufanya maamuzi hapo.
우리 렘넌트들만인데 렘넌트 해야 될 확정이 그겁니다.
Remnant mko hapo wengi mnahitaji kufanya maamuzi hayo.
내가 세계복음화하기 위해서 무엇을 준비해야 될 것이냐.
Kwa ajili ya kufanya uinjilishaji wa dunia mimi napaswa kuandaa kitu gani?
이걸로 모든 거 시작됩니다.
Mambo yote huanza kwa jambo hilo.
처음에 응답 온다는 상관없이 내가 세계복음화할 사람이 맞냐 이걸 확정하는 것이 최고의 확정이에요.
Haijalishi majibu yanakuja mwanzoni, lakini kule kuhakiki na kuamua mimi ni mtu wa uinjilishaji wa dunia ni kuhakiki kubwa kuliko kote.
이 많은 목사 중에 내가 세계복음화할 사람이 맞느냐를 나는 학교 때 확정했어요.
Mimi nilifanya maamuzi haya katikati ya wachungaji wengi kwamba ni mtu kwenda kufanya uinjilishaji wa dunia wakati niko shuleni.
그래서 찬스입니다, 지금.
Sasa hivi ni nafasi, ni chance.
나이 많은 중직자분들, 어른들은요, 내 남은 생에 세계복음화할 사람이 맞느냐?
Viongozi wa kanisa na watu wazima, je, mimi ni mtu ambaye nakwenda kufanya kule uinjilishaji wa dunia?
그러면 하나님이 위에서 내리는 힘을 주셔요.
Kwa sababu Mungu atakupa nguvu kutoka juu.
굉장히 중요한 겁니다.
Hicho ni kitu cha muhimu sana.
위에서 내리는 힘이 없으면 사단의 12가지 전략 속으로 들어가야 돼요.
Kama huna nguvu kutoka juu, utaingia kwenye ile mikakati ya 12 ya shetani.
전도운동 할 수가 없어요.
Hutaweza kufanya uinjilishaji.
예, 불신자가 똑같은 재앙을 입게 돼요.
Utakutwa na maafa kama watu wasioamini.
그래서 여러분들은 오늘 나를 확정시켜요.
Kwa nini leo ni tujihakiki na kufanya maamuzi?
어디다가 확정시킬 겁니까?
Nijihakiki na kuamua wapi?
렘넌트들은 나를 확정시키고 공부를 해야 돼요.
Remnant nyinyi msome mara baada ya kujihakiki na kufanya maamuzi.
그런데 막연하게 확정하면 안 돼요.
Lakini usifanye tu maamuzi kirahisi juu juu tu.
내가 세계 복음화를 위해서 완전한 망대 여정 이정표를 무엇으로 확정하느냐.
Nitafanya maamuzi gani kwa ajili wa dunia kama ngome, safari na mbao ya mwelekeo?
이때부터 응답 옵니다.
Kwanza wakati ule majibu yanakuja.
진짜 응답은 여러분 아셔야 될 거 아니에요.
Simnahitaji kufahamu nini majibu ya kweli.
저는 옛날에 어릴 때부터 어떻게 살 것이냐가 걱정됐어요.
Mimi zamani tangu mdogo nilikuwa nawaza na nitaenda kuishije.
저는 옛날부터 가정을 만든다면 어떻게 살 것이냐.
Kama nilikuwa nawaza mimi nikiwa na familia nitakwenda kuishije.
그거 걱정했어요.
Muda wote nilikuwa na wasiwasi huo.
우리 부모님들처럼 저렇게 고생을 해야 되는데 어떻게 하면 되겠나.
Nilikuwa nawaza naenda kuteseka kama wazazi wangu, sasa nifanyeje? Nilikuwa nawaza.
어른들 보니까 너무 고생해요. 그래서 어떻게 하면 되겠나.
Kwa nilikuwa nawaza sababu ya mateso nitafanyaje?
나 그거를 늘 고민했댔어요.
Muda wote nilikuwa na wasiwasi wa jambo hilo.
확정하고 난 뒤에 우리가 어떻게 먹고 살지가 아닙니다. 세계를 어떻게 살리지?
Lakini mara baada ya kufanya maamuzi sikuwaza tena naenda kulaje na kuishi, nitaendaje kuokoa ulimwengu.
많은 사람이 살아나는 걸 봤어요.
Nikaona watu wengi wakipona na kuwa hai.
오늘 여기에도요, 우리 지금 선생님들, 여러분들 이런 큰 축복을요, 나는 보고 살아.
Hata leo hapa walimu na ninyi wote ninaona baraka kubwa hizi, nimeishi nikiona hizo.
그래서 오늘 나를 확정하는데 그걸 보고 300%라고 합니다.
Leo ninajihakiki na kuamua mimi mwenyewe tunaita kitu hicho 300%.
찾아내세요.
Tafuteni kitu hicho.
사업하는 사람 그냥 하지 마시고 전문성 100%.
Mnaofanya biashara msifanye tu, mwe na utaalamu 100%.
놓치면 안 돼요. 현장성 100%.
Msipoteze kwenda shamba la Bwana 100%.
일곱 여정으로.
Safari 7.
자, 드디어 부흥되기 시작합니다. 현장 이 시스템 일곱 이정표로.
Uamsho unatokea na mfumo unaenda kwenye mbao 7 za mwelekeo.
자, 렘넌트들 이해가 잘 안 될 겁니다.
Remnant ninyi hamtaelewa.
그래서 지금 확정해야 돼요.
Lazima mfanye maamuzi hivi na kuhakiki.
예를 들어서요, 헨델이 자기 집에 뭐 악기도 없고 아무것도 없대.
Kuna mtu anaitwa Handel ambaye alikuwa na chochote pale nyumbani kwake wala chombo cha muziki.
이 부잣집에 놀러 갔는데 오르간을 본 거예요.
Aenda kutembea kwenye nyumba moja ya tajiri akakutana na kinanda pale.
돈도 없고 아무것도 없는데 집도 가난한데요.
Nyumba yake ni maskini, ajifunza kitu chochote kile.
나는 음악인이 돼야 되겠다.
Akawaza, mimi napaswa kwenda kuwa mwanamuziki.
막 그 집에 드나들면서 느끼겠죠. 확증.
Wakati anaenda kwenye ile nyumba akaamua na kwa ndani moyo wake.
그러니까 그 오르간, 고급 오르간 가진 주인이 헨델을 부르는 거예요.
Kwa yule ambaye alikuwa anamiliki ile kinanda akamuita Handel.
하라고.
Akamwambia fanya hiyo.
근데 천재적이 나오시죠.
Lakini mambo ya kiakili sana yakatokea pale.
여러분 사실 세계 음악사를 바꿨습니다.
Kiukweli alibadilisha historia ya muziki wa dunia huyo.
그래서 나를 확정해라.
Ndio maana ya kike na kuamua mimi mwenyewe.
어릴 때 아버지하고 같이 구경을 갔는데 모니터를 봤어요.
Alienda kutembelea mahali na baba yake akakutana na hii monitor.
옛날 모니터, 컴퓨터 모니터지요. 옛날 그걸 본 거예요.
Zamani ile monitor ya zamani ya kompyuta aliiona huyo.
이걸 보면서 확정을 한 겁니다.
Wakati anaiona hiyo akahakiki na kuamua.
나는 이걸 가지고 뭘 해야 되겠다.
Mimi kwa kitu hichi nifanye kitu fulani.
빌 게이츠.
Alifanya maandalizi.
이렇게요.
Bill Gates.
나를 확정하고 이 망대 여정 이정표로 300% 준비해라.
Kwa hiyo mara baada ya kuhakiki kufanya maamuzi ni jiandae 300% kwenye ngome, safari na mbao za mwelekeo.
절대 절대 놓치면 안 돼요.
Kamwe kamwe hupaswi kupoteza kitu hicho.
그런데 놀라운 거는 3단체가 네피림의 힘으로 하고 있다.
Lakini jambo la kushangaza, wale taasisi tatu wanafanya kwa nguvu za Kinefilim.
우리는 보좌의 망대 여정 이정표로 300%를 준비한다.
Sisi lazima tufanye maandalizi kwa mbao za mwelekeo, kiti cha enzi cha Mungu na zile ngome na safari.
이게 이번 주간의 기도입니다.
Haya ni maombi ya wiki hii.
나이 많은 어른들 계십니다.
Wapo watu wenye umri mkubwa hapa.
저는요, 임마누엘 부산, 임마누엘 서울에 앉아 계시는 저 나이 많은 어른들 있죠. 굉장히 제 마음속에 있어요.
Watu wazima ambao wanakaa hapa mbele kutoka kanisa la Emmanuel kubwa sana kule Seoul wapo kuna ndani moyo wangu. Kwa nini?
우리 렘넌트가 중요하기 때문에.
Kwa sababu remnant wetu ni wa muhimu.
우리 렘넌트 중요한 가장 중요한 게 뭐냐? 기도의 배경이에요.
Cha muhimu kuliko chochote kwa remnant wetu ni nini? Background ya maombi kwa hao.
기도를 모르는 사람은 응답도 못 받을 뿐만 아니라 가치도 몰라요.
Yule ambaye hajui kuomba sio tu kupata majibu, hawezi kujua thamani.
우리 임마누엘의 권사님들이요, 초창기부터 기도의 힘을 가지고요, 우리 교회를 살려냈어요.
Mashemasi wetu tangu mwanzoni waliomba na kulikuwa kanisa letu kwa maombi.
임마누엘 서울교회 가보면요, 쫙 나이 많은 어른들이요, 양복 쫙 입고 앞에 예배 기도.
Ukienda kule Emmanuel Seoul, kanisa la kule mji, watu wamevaa suti wamekaa mbele, watu wazima.
저는 나이 많은 사람들의 기도가 뭔지 압니다.
Ninafahamu maombi ya watu wenye umri mkubwa ni nini. Angalia Biblia.
다 그 사람들이 뭔가의 망대를 세운 거예요.
Wote walikuwa na ngome fulani.
그래서 나이 많다 하지 말고 내가 남은 생에 어떤 망대를 만들 거냐.
Kwa hiyo niseme na umri mkubwa, ni wazi nitatengeneza ngome namna gani kwenye maisha yangu.
200% 망대 여정 이정표를 만들어서 하나님 앞에 영광 돌려야.
Nitengeneze hiyo ngome safari ambayo mwelekeo 300% niende mbele za Mungu.
근원적인 힘을 얻을 수 있는 망대만.
Ngome ambayo kwa naweza nikapata nguvu za kiasili.
딴 힘으로 안 됩니다. 하나님이 주신 비밀의 힘으로요.
Kwa nguvu nyingine haiwezekaniki, kwa nguvu za siri za Mungu ambazo anakwenda kutupa.
확정하셔야 돼요.
Fanya kuhakiki na kuamua.
오늘 그 이유 세 가지입니다.
Leo ziko sababu tatu.
첫째입니다.
Sababu ya kwanza,
구원받은 자는 전도의 축복을 받게 돼 있습니다.
Aliyepata wokovu lazima atapata baraka za uinjilisti.
이게 빛의 경제 회복하는 길이 돼요.
Hii ni njia ya kurejesha uchumi wa nuru.
자, 그래 말하니까 전도 어떻게 되면 나 전도 못 하는데.
Kwa sababu watu wafanye wanasema nitafanyaje uinjilishaji unafanyikaje?
나는 일하는데 바빠 전도 못 하는데.
Niko busy kwenye kazi zangu siwezi kufanya, nitafanyaje?
아니 나는 장사해야 되고 전도 못 해요.
Mimi lazima nifanye biashara, siwezi kufanya uinjilisti.
나는 RLS, RGS 같이 가지고 전도 못 해요.
Mimi nimefungwa pale RLS na RGS, siwezi kufanya uinjilisti.
이렇게 생각합니다.
Si watu wanafikiria hivyo.
전도를 모르는 사람.
Huyo mtu ambaye anawaza hivyo ni mtu ambaye hajui uinjilisti.
전도는 여러분이 정말 이 구원받은 자의 언약을 누리고 있으면 어느 사람이 여러분에게 속 사람을 보입니다.
Jamani, uinjilisti yule ambaye anafurahia huo wokovu, yule mtu utu wake wa ndani unaonekana.
그때 내가 가진 구원을 전달하면 돼요.
Wakati ule basi ni relay wokovu ambao mimi ninao, nimuelezee yule mtu.
여러분 세상 사람들이 누가 나타나서 나는 이런 사람이요, 나는 좀 모자라는 사람이요, 나는 영적 문제 많아요, 이렇게 말 안 합니다.
Watu wa ulimwengu hawawezi kutokea mimi ni mtu dhaifu, mimi ni mtu ambaye sina matatizo ya kiroho, hawezi wakajitokeza wakaongea hivyo.
여러분의 얼굴을 쳐다보고 여러분의 말을 들어보고 나중에 얘기해요.
Kuangalia nyuso zenu na maneno yenu, kule mbele watakwenda kuongea.
어떤 사람이 직장에서 아무도 안 믿는데 혼자 믿으니까 사람들이 조금 이 사람을 따돌린 거예요.
Kuna mtu fulani pale kwenye kampuni fulani, wote walikuwa waamini, lakini yeye anaamini, basi watu wote wakawa wanamtazama yeye.
부산에서 있었던 일이에요.
Jambo lilitokea Busan.
큰 회사로 들어갔는데 전부 자기들끼리 돌아다니면서 뭐 이상한 짓 하고 뭐 나쁜 짓 다 하는데 이분이 할 수가 없잖아요. 그러니까 안 어울린 거예요.
Alienda kwenye kampuni fulani kubwa, lakini watu wote wanafanya mambo ya ajabu kule na kule, lakini yeye hafanyi, akawa hamechi na wale watu kwenye ile kampuni.
그런데 그게 아니에요.
Lakini haikuwa hivyo.
회사 안에 정말로 영적 문제 어려운 사람들이 이분을 찾아오는 거예요.
Ndani ya kampuni watu ambao walikuwa na matatizo ya kiroho kweli walimfuata huyu mtu.
그때 복음 말하면 돼요.
Wakati ule alimuelezea mtu Injili.
더 놀라운 일은 부산에서 유명한 회사입니다. 회장이 이 사람 불렀어요.
Jambo la kushangaza zaidi, kwenye hiyo kampuni kubwa, yule mwenyekiti akamuita huyu mtu,
그래서 중직을 맡겼어요.
akampa kazi ya muhimu sana,
중직이 뭐냐? 모든 예산 관리하는 걸 맡겼어요.
akamkabidhi mambo yote ya kuweka bajeti yule mkurugenzi.
아들도 다 있는데 안 맡기고.
Ingawa alikuwa na watoto wake, lakini hakuwapa hiyo kazi.
그래서 이 말 안 했는데도 이 회장은 불교 신자예요.
Kwa ingawa kuongea, lakini mkurugenzi ni mtu wa Budha,
그런데 이분을 인정을 한 거예요.
lakini akamkubali yule.
나중에 은퇴했을 때 지금도 부산 가면 있어요. 전포동에 보면 어마어마한 집이 하나 있어요.
Wakati anaacha kazi, hata sasa hivi kuna nyumba kubwa iko pale Cheongpodong.
너무 좋아가 안 팔려.
Ni nzuri sana, wala haiwezi kuuzika.
그 집도 있다니까.
Zipo nyumba za aina hiyo.
그 회장이 지어준 거예요.
Ni nyumba ambayo alimjengea yule mkurugenzi.
회장이 목재상사 회장이기 때문에요. 이분이 장로인데 장로님이 은퇴하고 했을 때 기념으로요. 집을 지어요.
Yule mkurugenzi mkuu wa duka la mbao alimjengea yule mzee wa kanisa kama kumbukumbu.
많은 사람 전도를 어렵게 생각합니다.
Watu wengi wanadhani uinjilisti ni kitu kigumu.
예수님이 나를 따라오너라.
Yesu alisema nifuateni,
내가 너희로 사람 낚는 어부 되게 하리라.
nami nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa watu.
베드로 이렇게 말했어요.
Petro alisema namna hii,
내게 있는 것으로 네게 준다.
nilicho nacho ndicho nikupacho.
이게 어렵습니까?
Hicho ni kitu kigumu?
내게 없는 것 네게 준다는 못해요.
Siwezi kukupa kile ambacho sina.
내게 있는 것 네게 준다.
Nilicho nacho ni ndicho nikupacho.
우리 믿음의 가족들은 평생을 기억해야 됩니다.
Sisi wanafamilia wa imani lazima tukumbuke jambo hili maisha yetu yote.
여러분이 언약 잡고 있으면 답을 얻을 사람이 오거나 만나집니다.
Tukiwa tumekamata agano, mtu akupata majibu anakuja au tunakutana naye.
그때 주는 겁니다.
Wakati ule mpe.
그래서 구원받은 사람은, 구원 못 받은 사람 상관없고, 구원받은 사람은 전도의 축복을 받게 돼 있어요.
Aliyepata wokovu lazima atapata baraka za uinjilishaji, achana yule ambaye hajapata wokovu.
확증해야 됩니다.
Hakiki na kuamua.
아, 그렇구나. 아니, 뭐 할 겁니까?
Kumbe mambo ndivyo yalivyo.
영적 문제 숨겨놓고 있다니까요.
Fanyaje? Watu wameficha matatizo yao ya kiroho.
재앙이 막 다가오는데 숨겨놓고 있어.
Maafa yanakuja, wanaficha.
말할 데가 없어요.
Hawana mahali pa kuelezea.
절에 갈 겁니까? 답 줍니까?
Watakwenda kwa Wabudha kule watawapa majibu.
교회 가도 답을 안 줘.
Hata kanisani wakienda wapawe majibu.
그런데 복음 받은 구원받은 사람이 답을 줘.
Lakini mtu mwenye injili aliyepata wokovu anaweza kumpa jibu.
지금 뭐 난리 났어요.
500명 넘은 무속인이 돌아왔거든.
Sasa hivi kuna zaidi ya wachawi 500,000 hivi wamerudi.
그 사람들 보면 너희들이 복음을 아느냐?
Unauliza, je, nyinyi mnafahamu Injili?
많은 영적 문제가 있는 사람들이 기도하기 시작했어요.
Watu wengi matatizo ya kiroho wameanza kumwomba Mungu.
여러분이 구원받은 자는 전도의 축복을 누리게 돼 있기 때문에 이때부터 빛의 경제가 와요.
Aliyepata wokovu lazima atafurahia baraka za uinjilisti kuanzia wakati ule, basi uchumi wa nuru unatokea.
증거.
Ushuhuda.
세계 복음화하고 전도에 대한 계획을 발표를 했어요.
Mtu alitoa maelezo juu ya habari ya uinjilishaji wa dunia na uinjilisti. Alieleza kwa kaka zake.
형들에게. 누굽니까?
Nani?
요셉입니다.
Yusufu.
아시겠죠?
Mnafahamu?
그때부터 여러분 아시지 않습니까?
Kwanza wakati ule ninyi mfahamu.
요셉에게 가는 곳마다 빛의 경제를 내려.
Kila alipokwenda Mungu alimwagia baraka za uchumi wa nuru.
진짜 잡으시오.
Kamateni kweli kitu hicho.
그거 잡고 공부해.
Kamateni hicho halafu msome.
안타깝습니다. 기회 놓치면 안 돼.
Msipoteze hiyo nafasi.
여러분 기회를 잡은 거예요.
Alikamata nafasi hiyo.
우리 지금 최고의 축복의 기회를 잡아.
Sasa tukamate nafasi baraka kubwa kuliko zote.
세계 복음화를 이렇게 이렇게 하기 위해서 나는 공부한다.
Mimi nasoma kwa ajili ya kufanya uinjilisti wa dunia namna hii na namna hii.
나는 이래서 사업을 한다.
Ndio maana mimi ninafanya biashara.
그래서 300% 준비한다.
Ndio maana nafanya maandalizi ya 300%.
딱 잡는 거예요.
Kamata kitu hicho.
요셉에게.
Kwa Yusufu, Biblia imesema hivi.
성경에 이렇게 돼 있어요. 여호와께서 너와 함께 하심으로 범사에 복을 주시는구나.
Kumbe Bwana yuko na wewe, ndio maana amekubariki kwenye mambo yote, sivyo?
성경에 이렇게 기록하고 있어요.
Biblia inarekodi hivi.
밭에도 복을 내려.
Mpaka shambani baraka zilishuka.
그 말은 밭에 뭐 있습니까?
Maana kina maana ya shambani kule kuna nini?
뭐 배추도 있겠죠.
Kutakuwa na cabbage.
배추도 복을 받았다.
Mpaka cabbage zilibarikiwa maana yake.
무 있겠죠.
Kutakuwa kuna mboga mboga fulani.
무도 복을 받았다.
Hata mboga mboga za shambani zilibarikiwa.
이렇게 되는 거예요.
Mambo yanakuwa hivyo.
성경을 자세히
Angalia Biblia vizuri.
이스라엘의 후대를 살리기 위해서 내 아들에게 언약을 심어서 왕궁으로 보내야 되겠다.
Kwa ajili ya kuokoa kizazi cha Israeli nimpandikizie mwanangu nimpeleke kule ikulu.
한 게 그것밖에 없어요.
Hakuna kingine alichofanya zaidi ya hicho.
하나님은 흑암 경제 이기는 빛의 경제를요 모세에게 쏟아부어
Mungu akampa Musa uchumi wa nuru kwenda kushinda ule uchumi wa giza.
확정하셔야 돼요.
Lazima uhakiki na kuamua.
거짓말에 속지 말고 나는 왜 공부하는가?
Usidanganywe na uongo. Kwa nini mimi ninasoma nijiulize?
어떤 준비를 해야 돼요? 나는 왜 사업?
Preparations must I make?
Kwa nini mimi nafanya biashara?
나는 직장에 왜 다니는?
Kwa nini mimi naenda kazini?
여러분 주위에 말 못하고 죽어가는 사람
Kuna watu wengi ambao waongee wanakufa kwenye mazingira yenu.
아무도 살려줄 수 없어요.
Speak of it.
Hakuna yeyote wa kuokoa wale.
그 사람들이 여러분을 보면 압니다.
Wale wakiangalia ninyi wanaelewa eti
아, 저 사람은 빛의 사람이다.
yule mtu ni wa nuru.
알아요.
Light.
Wanajua.
아시겠죠?
Unaelewa eh?
근데 이 언약 잡은 사람이 빛의 경제는
Lakini ile kamati ile agano, uchumi wa nuru unatokea kwake.
기생 라합
Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba
굉장한 위험을 선택해요.
alichagua hatari kubwa sana.
이 사람들은 세계 복음화할 사람.
Thing.
Hawa ni watu wa kufanya uinjilishaji wa dunia.
World
여호와는 참 하나님이시다.
Bwana yeye ndio Mungu wa kweli alisema.
아, 기생 라합이 본 거예요.
Rahabu kahaba aliona.
그래서 정탐꾼 둘을 숨겨준 거예요.
Ndio maana akawaficha wapelelezi 12.
이게 어떻게 됐습니까?
Jambo hili likawaje?
이 라합이 구원받고 가나안 땅으로 갔잖아요.
Rahabu anapata wokovu, anaingia Kanaani.
거기서 결혼하고 자녀를 낳고 했단 말이에요.
Anafunga ndoa kule na anazaa na watoto kule.
거기서 다윗이라는 인물이 나왔어요.
Na huko anazaliwa Daudi. Ni zaidi ya mambo ya kufikirika.
상상 초월이죠. 여러분은 전도할 계획이 있기 때문에 이 언약을 잡고 확정하는 사람에게 빛의 경제 분명히 임하게 되어 있습니다.
Kwa sababu lazima uinjilishaji unatokea mtu ambaye amekamata ile agano, lazima ule uchumi wa nuru utakwenda kutokea.
아마 성경에 한 개, 두 개 예가
Biblia sio sehemu moja, sehemu mbili.
하나마다 예를 들었어요.
Nitakwambia kitu kingine tena.
마가다락방.
Orofani kwa Marko.
큰 은혜 받은 날에 사도행전 2장 43절 45절에 보면 자기들의 재산을 다 내놔.
Siku walipopata neema, Matendo 2:43-45, walitoa mali zao zote.
이게 세계 뒤집는 빛의 경제
possessions.
Huu ni uchumi wa nuru kwenda kuupindua ulimwengu wote.
확정해야 돼요.
Lazima uhakiki na kuamua.
Permit.
300%. 감람산 메시지는 300%의 메시지입니다.
Ujumbe wa mlima wa Mizeituni 300% ule.
누구든지 이거 하면 성공할 수
Yeyote akifanya hicho anakwenda kufanikiwa.
있어요. 그냥 하면 안 돼요.
Usifanye fanye tu lakini.
그래서 제가 대학원을 공부할 때는 그러면 100%가 뭐냐? 무엇을 전도할 거냐? 어떻게?
Wakati mimi nasoma chuo kikuu masters na masomo ya kwenda, niliwaza nitakwenda kusoma kwa ajili ya kitu gani?
이거예요.
졸업하면 가야 될 거 아닙니까? 여정을 가야 될 거 아니에요? 그러면 현장에는 어떻게 돼요?
Lazima niende shamba la Bwana kufanya uinjilisti, basi shamba la Bwana linakuwaje?
거기서 불신자 상태 발견합니다.
Nikagundua uko hali sita za wasioamini.
그러면 실제 성경에 있는 대로 어떻게 예루살렘부터 로마까지 땅끝까지 가느냐?
Sasa kiuhalisia kama Biblia ilivyoandikwa kutoka Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi, mtu anakwendaje?
이 시스템 준비한 거예요.
Nikaandaa mfumo huo.
저 놀랐어요.
Mimi nilishangazwa.
저는 어릴 때 돈이 없어서 돈도 안 쓰고 있는 사람인데 놀랬다니까요.
Tangu dogo nilikuwa mtu ambaye situmii pesa, nilishangazwa mimi.
자, 나와서 시작하니까 막 쏟아붓는 거야, 하나님 역사를.
Nilipotoka tu na kuanza kufanya hivyo, Mungu akanimwagia baraka na kazi zake.
다른 사람 막 핍박이 어려운 줄 모르고 막 쏟아.
Magumu yalikuja, lakini sikuona hata kama kuna mateso. Mungu alinimwagia tu.
그렇게 됩니다.
Mambo yalikuwa hivyo.
정말입니다.
Kweli nawaambia.
놓치지 마시고 두 번째 겁니다.
Msipoteze kitu hicho. Kitu cha pili,
구원받은 자는 선교 축복을 받게 돼 있어요.
aliyepata wokovu lazima atapata baraka za umisheni.
이걸 받아야 될까 합니까? 확정해야 돼요.
Lazima upate hicho, ndio maana lazima uhakiki na kuamua.
어떻게 300% 준비를 확정해야 돼요.
Utapataje hizo asilimia 300? Lazima uhakiki na kuamua.
요때에 선교 경제 임합니다.
Wakati ule uchumi wa umisheni unatokea.
꼭입니다. 나는 이거 어떻게 잡았냐?
Ufanye kitu. Mimi nakamata kitu hicho.
쉽게 잡았어요. 우리 한국이 여러분 말고 제가 어릴 때는 너무 가난했어요.
Sio kipindi chenu, wakati mimi ni mdogo, nchi yetu ilikuwa maskini sana.
전 세계에서 가난한 나라 중 하나였어요.
Ilikuwa ni nchi mojawapo kati ya nchi maskini duniani.
World. 가난했냐?
Ilikuwa maskini katika kiwango gani?
다른 나라는 고속도로 다니는데 우리는 짚신 신고 다녔어요.
Nchi zingine wanatembelea barabara za highway, sisi tunatembelea viatu vya majani.
다른 나라는 자동차 달리는데 우리나라만 리어카
Nchi zingine wana magari, sisi tunatembelea matoroli.
또 소 달구지.
Tunatembelea ile mikokoteni ya ng'ombe.
그런데 우리나라는 어려움을 당한 거예요.
Lakini nchi yetu ilikutwa na magumu.
중국, 러시아, 일본 이러자 계속 어려움 당했다.
Ilikutwa na magumu kupitia wa Japani, wa Russia na wa China.
너무 가난한 나라.
Ilikuwa nchi maskini sana.
우리 한국 활 쏘고 있을 때 일본은 총 만들었다.
Tunarusha sisi mishale, lakini wa Japani wanarusha risasi.
이게 뒤떨어진 나라.
Ilikuwa nyuma sana kimaendeleo.
이때 우리나라에 선교사가 들어온 거예요.
Wakati ule wamishonari wakaingia kwenye nchi yetu.
우리나라에 복음을 전해.
Wakatuelezea injili kwenye nchi yetu.
우리나라에 학교를 짓고
Wakajenga shule kwenye nchi yetu.
우리나라 들어와서 병원을 짓고
Wakajenga hospitali kwenye nchi yetu.
그 중에 어떤 한 가정이 우리 동네 교회를 세우고
Katikati ya wale familia moja kwenye kijiji chetu ikatujengea kanisa.
호주 사람.
Na sivyo tu, walikuwa watu kutoka Australia.
그 제 기억에는 호주가 제 외국 중에서 제일 빨리 기억됩니다.
Ndio maana Australia ni nchi ambayo inawakumbuka zaidi kati ya mataifa ya nje.
그런데 우리나라는 이제 다른 나라가 못 건듭니다.
Lakini sasa hivi nchi yetu haiwezi kuguswa na mataifa mengine.
상당한 무기와 힘을 준비한 나라로 바뀌었어요.
Ilikuwa ni nchi ambayo inaandaa silaha kubwa sana.
그때 제가 깨달았어요.
Wakati ule mimi nikagundua,
아, 이게 선교 경제구나.
kumbe huu ndio uchumi wa nuru, uchumi wa umisheni.
확증해야 돼요.
Lazima uhakiki na kuamua.
적어도 나의 학업, 직업, 산업이 전도에 쓰임 받을 만큼 축복받아야 되고 선교에 쓰일 만큼 축복받아야 돼요.
Hata kidogo basi, lazima masomo yangu, kazi yangu, napata nafanya kazi pabarikiwe kwa umisheni na uinjilisti.
이때 흑암 문화 이기는 선교 경제가 있습니다.
Wakati ule uchumi wa misheni unakwenda kushinda uchumi wa giza unakuja.
그러면 금방 성경의 답이 나와요.
Kwa hiyo basi Biblia inakuja kwa haraka kwenye Biblia.
왜 애굽으로 갔을까요?
Kwa nini alikwenda Misri?
답 나왔죠?
Tumepata majibu.
왜 우리가 노예로 갑니까?
Kwa nini tunakwenda utumwani?
답 나왔죠?
Majibu yametokea.
여러분이 언약 잡는 사람 확증하는 순간에 노예로 갈 필요가 없어요.
Nyinyi ambao mmekamata agano muda wa kuhakiki na kuamua, mhitaji kwenda kuwa utumwani.
왜 전쟁을 계속 당했어요?
Kwa nini watu walikutwa na vita bila kukoma?
사무엘이 살아있는 동안에는 전쟁이 없었더라.
Kipindi Samueli alipokuwa hai hakukuwa na vita.
그렇죠?
Sivyo?
다윗이라는 인물 나오니까 블레셋 완전히 꺾었어요.
Alipotokea alikwenda kuwashinda Wafilisti kabisa.
금방 깨달아서 왜 포로로 갔을까요?
Aligundua kwa nini tumechukuliwa mateka?
그도 못 깨달으니까 왜 속국됐을까요?
Kwa sababu aligundua kitu hicho. Kwa nini tumekuwa nchi ya kutawaliwa?
그래도 못 깨달으니까 유랑민으로.
Kwa sababu aligundua wakatawanyishwa.
그 중에 복음 가진 렘넌트가 세계복음화.
Katikati ya wale remnant walifanya uinjilishaji dunia.
선교 금방 깨달았어요.
Waligundua haraka kitu hicho. Ndio.
어려울 게 없어요. 왜 그걸 못 깨달아야 확증.
Sio kitu kigumu. Kwa nini unashindwa kugundua? Lazima ugundue ndipo na hakiki na kuamua.
적어도 우리 렘넌트의 학업, 직업, 산업이 2, 3, 7 살릴 만큼은 돼야 돼요.
Hata kidogo basi masomo yao, kazi zao na biashara zao ziende kwa ukubwa 237 wa remnant wetu.
그것까지 안 되더라도 거기에 내놓을 만해야 돼요.
Hata kama tufike basi tuweze kuonyesha angalau.
아니 RGS RL 학생이 뭘 연구를 했는데 이게 전 세계가 알아줘. 그게 정상이에요.
RLS na RGS wafanye research na dunia nzima ielewe, hiyo ni hali ya kawaida.
너무 간단해. 기도 세 가지 해서 300%
Ni kitu rahisi, maombi yale aina tatu, 300% maandalizi.
속지 마라.
Msidanganyike.
다 속이는 거예요. 속지 마라.
Wote wanadanganyika, msidanganyike nyie.
가정에서 속지 마라.
Msidanganyike na familia zenu.
속아요.
Watu wanadanganyika, wala isikusumbue.
아무 상관없어요. 밖에 나가 또 속아.
Ukienda nje pia unadanganywa,
학교 가서 또 속아.
shuleni unadanganywa tena.
속지 마.
Usidanganywe.
여러분에게는 선교 경제가 준비되어 있어요.
Kwenu upo uchumi wa misheni ambao umeandaliwa.
Prepared for you.
오늘 확정해라.
Leo hakikisheni na kufanya maamuzi.
세 번째입니다.
Kitu cha tatu,
구원받은 자는 후대 살릴 축복이 와 있어요.
alipata wokovu na baraka za kuokoa kizazi kinachokuja, sivyo?
RLS 가보니까 RGS도 가보니까 잘하더만 후대 살릴 축복이 와 있어요.
Nilivyoenda RLS na RGS wanafanya vizuri, wana baraka za kuokoa kizazi kinachokuja wale.
여기 앉은 모든 선생님들 최고의 축복받는 줄 알아야 그 축복이 와요.
Lazima ninyi muamini walimu hapo kwamba mmepata baraka zote, ndipo zile baraka zitawajia.
Greatest blessing already.
Vinginevyo mtanyang'anywa vyote.
Hold it without realizing.
Kama hujui utanyang'anywa vile.
감사한 줄 모르면 없어져 버려요.
Usipokuwa na shukurani vitu vinapotea.
You'll lose it.
줄 알아야 오는 거예요.
Lazima ujue kuwa na shukurani vitu vinakujia.
꼭 기억해야 됩니다.
Lazima mkumbuke kitu hicho nyewe.
그때 Remnant 경제가
Wakati ule uchumi wa Remnant unakuja, hakuna majibu makubwa zaidi hayo.
Economy is restored.
Remnant 경제 회복되는데 성경에 그리스도 약속 다음으로 중요한 단어.
Uchumi wa Remnant unakuja wakati ule neno la muhimu baada ya Kristo linatokea. Neno gani hilo?
남은 자,
Aliyebaki. Kwenye Biblia,
흩어진 자.
waliotawanyika.
성경에
Kwenye Biblia,
나그네.
wale wasafiri.
이게 중요한 단어요.
Hichi haya maneno ni muhimu sana.
성경을 잘 보라.
Angalia Biblia vizuri.
스데반의 환난을 인하여 흩어진 자.
Kwa ile dhiki ya Stefano, wale waliotawanyika,
저 남은 자들.
waliobaki wale.
그리고 베드로전서 1장 1절에도 나그네.
Hata Petro wa kwanza 1:1 anaeleza habari ya wale wageni
세계를 바꾼 단어 스데반의 환난에 흩어진 자들이
waliobadilisha ulimwengu, wale waliotawanyika kwa dhiki ya Stefano.
이 단어를 보고 Remnant라고 합니다.
Misamiati hiyo tunaita remnant.
Remnant라도 못 알아듣는 사람들이 세계 선교 못해요. Remnant란 단어.
Wale ambao waelewa remnant maana yake nini, waweze kufanya uinjilishaji wa dunia.
이때 Remnant 경제가 회복되기 시작.
Wakati ule uchumi wa remnant unarejeshwa.
Remnant 경제는 굉장히 큽니다.
Uchumi wa remnant ni mkubwa sana.
아니 애굽에서 세계를 살리는 경제가 나.
Uchumi wa kuokoa ulimwengu wote ukatokea kule Misri, sivyo?
그 정도가 아닙니다.
Si katika kiwango hicho tu.
블레셋 나라, 아람 나라, 저 아수르를 완전히 이길 수 있는 축복을 하나님.
Mungu akawapa baraka za kuwashinda Wafilisti wote wa Ashuru na Washamu.
그 정도가 아니죠.
Si katika kiwango hicho tu.
Remnant 통해서 세계에서 제일 강한 나라, 237 나라를 움직이는 바벨론 왕이 감동을 받는 거예요.
Kupitia remnant Mungu akamgusa yule mfalme wa Babeli ambaye alikuwa anaendesha ulimwengu wote.
그럴 수밖에 없는.
Mambo yanabidi kuwa hivyo.
여러분 속에는 여호와의 망대 여정 이정표가 들어있다니까요.
Ndani yenu kuna ngome, mbao za mwelekeo pamoja na safari za Bwana.
거기도 계속하니까 왕이 지도를 받아야 돼요.
Kifanya kilicho lazima yule mfalme aongozwe basi.
꿈 같은 얘기 아닙니다.
Sio tu maneno.
심부름만 했는데 그 사람에게는 답이 돼요.
Nimetumika tu, lakini kutumika kwangu kumekuwa majibu kwa yule mtu.
이게 우리 후대가 받을 복입니다.
Hizi ni baraka za kupokea vizazi vyetu vinavyokuja.
그래서 두 가지만 하면 돼. 속지 말고 흔들리지만 하면 돼요.
Kwa viwili tufanye, tusitikisike na wala tusidanganyike.
그래서 오늘 성경을 봅시다.
Leo tuangalie Biblia.
Bible today.
Hitimisho gani linatokea?
그런즉 거짓을 버리고 각각 이웃과 더불어 참된 것을 말하라. 이는 우리가 서로 지체가 됨이니라.
Basi vueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake.
여기서 만남의 축복들을 다 만들어요.
Hapa baraka zote za kukutana zinatengenezeka kwetu.
Meeting here.
Ni kitu cha muhimu.
26절에 분을 내어도 죄를 짓지 말며 해가 지도록 분을 품지 마라.
Sura 26, mbona hasira la msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
야, 여러분은 세계 복음화를 그러시라.
Ninyi vyombo vifanya uinjilishaji wa dunia, ndio maana.
거의 여기에 빠져서 이 말 왜 합니까? 이래 하고 있으니까.
Msitumbukie hapo kabisa. Kwa nini maneno yanaelezwa? Kwa sababu watu wanafanya hivyo, ndio maana.
27절에 중요한 말 나왔죠.
Mstari 27, maneno ya muhimu yanatokea hapa.
마귀에게 틈을 주지 마라.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
계속 여러분 성공하기 쉽습니다. 마귀에게 전부 틈을 주고 있기 때문에 여러분 욕을 이걸 확정 딱 잡고 있어라.
Jamani, kushinda na rais, watu wanamwachia Ibilisi nafasi. Fanyeni kwa hakika na kuamua hapo,
다들 여호와의 망대 여정 이정표를 우습게 보기 때문에 여러분은 쉽게 성공할 수 있어요.
sababu watu wanadharau ingome ambayo mwelekeo wa safari ya Bwana, ndio maana wafanikiwe.
아니, 학교가 너무 어려워요.
Kenda shule mazingira ni magumu.
아닙니다.
Hapana.
그걸 넘어서는 것은 밖에 나가서 여러 어려움을 이길 수 있는 시작이에요.
Ukivuka jambo hilo unakuwa ni mwanzo kwenda kushinda mambo mengine yote utakwenda kukutana nayo nje ya shule.
혹시 밖에 나가면 이상한 사람이 있습니다.
Ukienda kule nje, je, kuna watu wa ajabu duniani?
속지 마세요.
Usidanganyike.
그 사람이 영적 문제를 가진 거예요.
Wale watu, yule mtu ana matatizo ya kiroho, sivyo?
그렇죠? 영적 문제를 가진 거예요.
Na matatizo ya kiroho yule.
그 사람 뭐 어렵다 힘들다 말이 안 되지.
Usiongee kwamba yule mtu ukimwangalia tena mambo ni magumu.
안 속으면 돼요.
Jambo la msingi usidanganyike tu.
그래서 오늘 본문에 보세요.
Kuangalia maandiko makuu ya leo.
마귀에게 틈을 주지 마라.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
그리고 뭐라고 말했어요?
Alafu anasemaje?
29절에 그 더러운 말은 너희 입 밖에도 내지 마라.
Mstari wa 29. Neno lolote lolovu lisitoke vinywani mwenu,
오직 덕을 세우는 대로 소용되는 선한 말을 하여 듣는 자에게 은혜를 끼치게 하라.
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji ili liwape neema wanaosikia.
이래만 했는데도 세계복음화 문이 열려.
Kwa kufanya tu hivyo mlango wa dunia unafunguka, sivyo?
여러분에게 뭐가 있기 때문에.
Kwa sababu gani? Kuna kitu fulani kwenu, ndio maana.
뭐가 여호와의 망대 있기 때문에.
Kwa sababu nina ngome ya Bwana, ndio maana.
여러분은 보좌의 여정을 갈 것이기 때문에.
Sababu mtakwenda ninyi kwenye safari ya kiti cha Mungu.
그로 끝난 게 아니고 보좌의 이정표를 곳곳에 세워야 돼.
Haitaishia hapo, mtakwenda kuweka mbao za mwelekeo mahali mahali za kiti cha Mungu, ndio maana.
오늘 성경에 보세요. 그런 말.
Angalia maandiko ya leo.
31절에 너희는 모든 악독과 노함과 분냄과 떠드는 것과 비방하는 것 전부 악의와 함께 버리고
Mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ubaya.
서로 친절하며
Tena iweni wafadhili, mhurumiane,
불쌍히 여기며 서로 용서하기를 하나님이 그리스도 안에서 너희를 용서하심 같이 하라.
mkasameheane, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
이게 세계복음화할 사람이라.
Hawa ni watu wakaenda kufanya uinjilishaji wa dunia hawa, si ndio?
그렇죠. 그래서 렘넌트는 또 많은 전도자들은 작은 일에 속지 마라.
Remnant na wainjilisti wengi msidanganywe kwenye vitu vidogo vidogo.
한때 이런 책이 나왔어요.
Kuna kitabu fulani kilitokea.
한국 사람은 사소한 일에 생명을 건다고.
Watu wa Korea Kusini, wa Korea wanatoa maisha watu kwenye vitu vidogo.
옛날에 일본에 이런 말 했어요.
Wajapani zamani waliongeaga hivi.
한국은 싸움 대상이 아니다.
Korea sio watu wa kupambana nao.
만나도 자기들끼리 싸워서 망한다.
Kiwacha tu watagombana wenyewe na wataangamia.
일본이 한 말이에요.
Waliongea Wajapani maneno hayo.
교훈이에요.
Hiyo ni elimu kwetu.
잘 알아들어야 돼요.
Lazima tuelewe vizuri.
그래서 여러분들이 렘넌트가 이 언약 망대에 일어나면 어느 날 감당할 수 없는 일이 일어나요.
Remnant akipita kila agano atakwenda kwenye mambo ambayo hawezi kuyastahimili kule mbele.
그래서 오늘 탁 결단을 내는 거예요.
Kwa leo mfanye maamuzi.
300% 결단 내리세요.
300%. Fanya maamuzi.
하나님이 주시는 힘을 먼저 키워라.
Kuuza nguvu ambazo Mungu amekupa kwanza.
일곱 망대.
Ngome saba.
어떤 것도 이길 수 있지만 속지 마라. 일곱 여정.
Kwa jambo hilo usidanganyike, tengeneza zile safari saba.
아시겠죠?
Umeelewa?
곳곳에 이제 사업 성공하고 싶었냐? 일곱 이정.
Unataka kushinda kila mahali kwenye biashara yako, jenga mbao saba za mwelekeo.
급으로 세계 복음하고 싶으면 일곱 여정표.
Kama unataka kushinda kufanya uchawi wa dunia kwa masomo yako, basi weka zile mbao saba za mwelekeo.
아주 담대해야 돼요.
You must do that to that extent.
Lazima uwe hodari.
강대국 겁내지 마세요. 그 사람들은 영적 힘이 없어서 싸움밖에 안 해요.
Usiogope mataifa yenye nguvu, hayana nguvu, ndio maana yanapambana.
약소국 거기서 탈출하려고 난리예요.
Na nchi dhaifu zinataka kutoka huko, ni hatari.
교회는 문 닫고 있습니다.
Kanisa linafunga milango.
여러분이 필요합니다.
Ninyi mnahitajika.
예수님께서는 아무것도 요구하지 않았어요. 기도하라고 했어요.
Yesu hakudai chochote, alisema muombeni tu yeye.
예루살렘을 떠나지 말고 아버지의 약속하신 것을 기다리라.
Msiondoke Yerusalemu, ingojeni ahadi ya Baba.
몇 날이 못 돼요.
My Father's promised.
성령 충만을 받을 것이다.
Mara baada ya siku hizi chache mtapata ujazo wa Roho Mtakatifu.
그때는 권능을 받고 땅끝까지 증인이 되리라.
Ndio mtapokea nguvu, mtakuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi.
그래서 마지막으로 여러분들은 늘 마무리하면서 명심해야 될 게,
Kwa mwisho ninyi muda wote mnapofanya mahitimisho mkumbuke kitu hichi.
이 예배는 새 가족도 있을 겁니다.
Kwenye ibada kutakuwa na washirika wapya.
명심해야 돼.
Kumbukeni kitu hichi.
하나님이 가문 살리려고 나를 부르셨다.
Kumbe Mungu ametamia kwa ajili ya kuokoa familia yetu.
명심해야 돼.
Kumbuka kitu hicho.
또 많은 청년들은요, 회사 안에 다른 건 내가 할 수가 없어.
Na vijana wengi kwenye makampuni yenu ninyi hamwezi kufanya mambo mengi.
이 빛을 비추기 위해서 나를 부르셨다.
Company.
Kumbe Mungu ametamia kwa ajili ya kuangaza tu nuru hapa.
그래서 응답받은 사람들이 특징이 뭐냐? 그때를 위하여.
Sifa ya wenye majibu ni nini? Kwa ajili ya wakati ule na kipindi kile.
에스더 이때를 위하여.
Esa anasema kwa ajili ya kipindi hichi, kukamata kitu hicho.
방향을 딱 잡는 거예요. 하나님이 주시는 응답은요, 다릅니다. 부산에 옛날에는 옛날이지요. 옛날에는 주일마다 쉬지를 안 했어요.
Zamani Busani, zamani watu walikuwa wapumziki kila Jumapili.
가난하니까. 지금은 금토일 시대인데 그때는 주일마다 쉬는 게 없고 첫 주, 셋째 주 요거만 쉬었어요.
Kwa sababu ni masikini walikuwa wapumziki, walikuwa wanapumzika tu kipindi kile Jumapili ya kwanza na ya tatu ya mwezi husika.
그래서 언약이 확실한 집사님 한 분이 큰 철강회사 취직을 하기 위해서 이제 이력서를 냈단 말이에요.
Kuna shemasi mmoja ambaye alikuwa na imani nzuri, alipeleka CV yake kwenye kampuni moja ya chuma kwa ajili ya kupata kazi.
그 회사에서 검토를 해서 몇 명 이제 될 만한 사람들을 간추린 거란 말이에요.
Kwenye ile kampuni walikuwa wanakagua wale watu ambao wanazo sifa waweze kuajiri.
그 중에서 이제 면담을 하는 겁니다.
Katikati ya wale wapo ambao walikuwa wanafanyiwa kuulizwa maswali,
최종 두 명을 뽑.
na mwishoni kabisa hitimisho wanachagua watu wawili.
어렵죠.
Ni kigumu.
온 사람은 많아.
Watu waliokuja pale walikuwa ni wengi.
그래도 회사에서 그래도 이 사람 괜찮겠다 하는 사람 무슨 뽑았단 말이에요.
Pamoja na hayo, kama kampuni inamkubali yule mtu yuko sawa, mtu yule alikuwa anachaguliwa.
그게 우리 집사님이 해당이 됐어요.
Shemasi wetu akawa mlengwa wa hilo jambo.
그러니까 이제 회사에서 이것저것 물어보는
Kwenye ile kampuni alikuwa anauliza maswali haya na yale, si ndio?
그러겠죠. 뭘 잘하느냐 뭐 때문에 쫙 물어봤겠죠.
Uko vizuri kwenye kitu gani? Kwa nini umekuja hapa? Maswali kama hayo.
마지막으로 물은 겁니다.
Na mwishoni wakauliza swali hili,
뭐 혹시 할 말 있으면 해라.
kama mna neno la kuongea, neno la kuongea sema.
다른 사람 싹 다 할 말 없습니다.
Watu wote wakasema hatuna maneno ya kuongea,
네, 시킨 대로 하겠습니다.
tutafanya kama mtakavyotuambia, tutafanya kwa bidii.
열심히 하겠습니다. 이런 거예요.
Wakasema hivyo.
근데 우리 집사님만 할 말이 있습니다.
Lakini shemasi wetu tu akasema na neno la kuongea. Wakamuuliza ni nini?
뭡니까? 저는 기독교인입니다.
Akasema mimi jamani ni Mkristo,
기독교 교회의 명의를 걸고 일하겠습니다.
tutafanya kazi kwa bidii kwa msingi wa kanisa hapa,
단 부탁이 하나 있습니다.
Church.
lakini nina ombi moja tu,
저는 휴가 없어도 괜찮습니다.
mimi hata kama sina likizo hamna shida,
주일날만 지키게 해달라.
naomba mniruhusu Jumapili tu niwe naenda kuabudu.
그러면 이제 한 달에 두 번 쉬는 걸 네 번 쉬게 해달라 이거죠.
Maanake nini? Kwa mwezi sio kupumzika mara mbili, ni mara nne, alikuwa anamaanisha.
간부들이 아이고, 말 같은 소리 하서 여기가 지금 교회입니까?
Wale walikuwa wanamfanyia interview wakasema usiongee maneno kama hayo, hapa ni kanisa, si ndio?
Sir.
하잖아요. 여기가
That's right.
Hili ni kanisa, ni kampuni hili bwana.
교회입니까? 회사예요, 회사. 당신 말고도 일할 사람 많아.
Mbali na wewe wapo wengi wa kwenda kufanya kazi.
이렇게 된 거야.
Mambo yakawa hivyo.
이제 알았어요.
Si angekuwa amefeli?
나가보세요.
So he went out.
Akasema sawa, nimeelewa.
이제 다 의미도 이뤄주고 나갔지.
Akamwambia aondoka, na wengine wakawa wanaondoka.
제일 높은 사람이 그거 이제 회장 아니겠어요?
Mtu wa juu zaidi mkurugenzi,
CEO
사장이겠죠?
mtu wa juu zaidi mkurugenzi yule akasema hivi,
딱 이렇게 이야기했어요.
said this.
야, 저 사람은 진짜 신자 같다.
yule mtu inaonekana ni kweli bwana,
제일 높은 사람.
yule mtu wa juu zaidi.
제일 높은 사람은 밑에서 뭐라 하겠어? 아, 예.
Mtu wa juu zaidi akasema hivyo, yule wa chini atasema nini? Sana itikia tu ndio.
뽑혔어.
Akachaguliwa pale, akaanza kufanya kazi kwenye ile kampuni.
그 가서 일하기 시작한 겁니다. 얼마만큼 일을 잘하느냐.
Alifanya kazi vizuri katika kiwango gani?
다른 사람이 싸우다가 뭐 의견이 충돌될 때 이 집사님한테 물어봐요. 아, 야, 이거 어떻게 되냐 물어봐.
Katika kiwango ambacho watu wengine wakifanya kazi wakigombana, wanamuuliza huyu shemasi, ili jambo linapaswa kufanyaje?
그 집사가 말하면요, 그대로 다 해요.
Na yule shemasi akiwajibu anafanya kama alivyowaambia katika kiwango hicho.
그 정도입니다. 한 번은 내가 그때 교회 전도사 있을 텐데 이상한 사람 하나 데리고 왔어요.
Kuna kipindi wakati mimi mwinjilisti alileta mtu mmoja wa ajabu.
예, 술 중독이 돼가지고 얼마나 엎어졌던지 언제 갈아가요.
Alikuwa ni mraibu wa pombe, amekunywa pombe, ameanguka na michubuko mingi namna gani usoni.
이 사람을 데리고 간 거예요.
Alimleta mtu aina hiyo kwa mara baada ya kufanyia uinjilisti.
전도해가지고. 근데 한 달쯤 지났어요.
Lakini mara baada ya mwezi mmoja kupita,
이 사람 얼굴이 싹 바뀌었어요.
huyu mtu uso wake ukawa umebadilika kabisa, akawa msafi usoni.
깨끗하게 된 거예요. 변화가 일어나기 시작한 겁니다.
Mabadiliko yakaanza kutokea.
할 말이 없죠.
Maneno ya kuongea hakuna.
복음 전했는데 변화가 일어나기 시작해요.
Nimemwelezea tu injili, mabadiliko yanatokea kwa yule mtu.
어느 날 그 회사에 제일 높은 사람이 우리 집사님 불렀어요.
Siku moja mtu wa juu kabisa kwenye kampuni akamuita shemasi wetu.
고백했어요.
Akakiri.
저 가라가 다닌 적이 내 동생이다.
Yule mtu ambaye alikuwa na machubuko usoni ni mdogo wangu bwana yule.
창피해서 회사에다 말 안 하고 일하러 갈 때 일도 그렇게 못한다.
Nilikuwa naibu sehemu kwenye kampuni hata kazi alikuwa afanye vizuri yule. Lakini
어떻게 길을 저걸 저래 변화시키나?
umewezaje kumbadilisha yule?
아니, 너무 좋아.
Yule mkurugenzi akawa na furaha sana.
그리스도께서 변화시켰습니다.
Kristo mwenyewe amembadilisha, akajibu.
복음을 얘기했습니다.
Mimi nimemwelezea tu Injili. Akashangaa.
이게요, 한 명 한 명에게 들어가는 거고.
Ile jambo likaanza kuingia kwa mtu mmoja mmoja baada ya mwingine.
여러분은 확정하세요.
Ninyi hakikisheni na mfanye maamuzi.
300% 준비하세요.
Fanyeni maandalizi 300%.
그게 다시 말하면 뭐냐? 그리스도께서 말씀하신 나의 인생의 망대 100%를 준비한다.
Kwa maneno mengine, maneno ambayo aliongea Kristo, maisha yangu niweke 100% ngome.
현장 갈 여정 100% 준비한다.
Namaliza kwenda kwenye ulimwengu safari 100%.
시대 살릴 이정표 100% 준비한다.
Na ambayo mwelekeo ya kuokoa huu msimu wa 100% kwa imani, kwa maombi, kuandaa hivyo.
믿음으로, 기도로 준비하는 겁니다. 그래서 이거는 세상 사람들이 알지 못하는 거예요.
Kitu hicho watu wa ulimwengu hawawezi kuelewa.
그래서 매일 고생하는 거예요.
Ndio maana kila siku wanateseka.
그래서 공부 다 해놓고 정신 돌아.
Pamoja na kwamba wanasoma sana, akili zinawaruka kule mbele.
공부 다 해놓고요, 우울증 와.
Wanasoma na kukuta na msongo wa mawazo.
성공한 줄 알았는데 우울증이 와.
Wanadhani wamefanikiwa, lakini msongo wa mawazo inawakuta.
그들을 여러분들이 살리러 가야 됩니다.
Ninyi lazima muende kuwaokoa wale.
기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님, 우리를 확증하고 나를 확증하는 시간표가 되게 해 주옵소서.
Ruhusu Mungu kwa ratiba ya kujihakiki binafsi zetu na sisi na kufanya maamuzi.
나에게 준비된 빛의 경제와 전도해야 될 축복을 찾아내게 하옵소서.
Ruhusu Mungu tafute baraka za uinjilishaji na baraka za uchumi wa nuru.
나에게 준비된 선교와 그 경제를 회복하게 하옵소서.
Mungu rejeshe umisheni na zile uchumi wa umisheni ambao umeandaa kwangu.
렘넌트와 후대 경제 회복하게 하옵소서.
Mungu arejeshe uchumi wa Remnant na kizazi kinachokuja.
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Amina.